Aseme mtoto sio. Asirudi kwa nini sasa?
Due hivyo nakosea. Hivyo nakosea.
Acha niondoke nayo.
Tunamshuti mimi nakushutini wote.
Washuti, washuti, washuti sio vizuri.
Oe oe.
Sio vizuri.
Hebu mwachie bwana.
Amo njoo tuongee bwana.
Sudi.
Amo njoo tuongee bwana. Wewe unampeleka wapi kwani?
Oe utamchania bwana. Sikiliza wewe usiache piga hizo uje. Ambaye uje tuzunguana.
Interview due.
Sheria hizo tuzunguana.
Interview anaondoka.
Mwenyekiti. Oya, emba.
Kwani tunagombana?
Oya, usiwe
Huyu hajamaliza interview zake.
Oya mwanangu unanirekodi vipi?
Wote interview naye.
Mwachie kama hutaki ulalia mwachie.
Huyu hajamaliza interview naye.
Mwanangu usinirekodi, nishakwambia usinirekodi.
Huyu hajamaliza
Usinirekodi.
Nani anakurekodi? Mimi nimewasha taa vipi wewe?
interview unaondoka.
Ndio, mwachie tufanye interview bwana. Ndio.
Subirini.
Sasa maliza interview wewe umefanya due.
Mwache due. Wewe umefanya interview si umetulipa?
Due wewe umefanya.
Wewe umefanya interview si umetulipa? Umefanya interview si umetulipa? Si umetulipa? Umefanya interview si umetulipa?
Wewe mtupandisha basi kote zenee, kote zenee.
Huyu mwache, wewe ushafanya kazi due.
Kote zenee, kote zenee.
Wewe nenda kafanye kazi.
Ladies and gentlemen, hapo kinachoendelea Harmorapa anagombewa kama mpira baada ya kufumwa.
Familia bado tujamalizana naye bado.
Tushamaliza kazi. Sio tushamaliza kazi. Wewe tushamaliza kazi.
Hapo mwandishi wa habari anang'ang'ania mambo exclusive.
Mwanangu msimfanye hivyo. Wewe tushamaliza kazi due. Wewe tushamaliza
Harmorapa, imekuwaje mzee baba?
Wewe tushamaliza kazi due.
Amo.
Na yeye
Amo.
Wewe tushamaliza kazi.
azalilike.
Tuachie sisi.
Kama wao mtudhalilishwa.
Huyu unajua katudhalilisha sisi mtoto wetu.
Sawa, sishaisha.
Amo.
Sasa mnataka kumdhalilisha?
Kwenye peji zote. Wewe mbona mmemuoji?
Aongee, aongee, wewe mbona mumuoji?
Wewe mbona mmefanya interview?
Wewe mbona mumuoji?
Wewe mbona mmefanya interview?
Wewe mbona mumuoji kakuoji?
Mwachie basi tuongee naye.
Mwache hivi tuone. Aongee.
Mwache tuongee naye.
Mpe aongee.
Amo.
Bado sijamalizana naye.
Ngoja Harmorapa,
Harmorapa. Harmorapa.
Ama hapa ongea.
mfanya interview ondoka.
Harmorapa.
Fanya interview ondoka.
Atamzingua,
Huyu hapa.
Harmorapa.
atamzingua.
Wewe unataka kumzingua. Wewe unataka kumzingua.
Sasa huo mbona unamzuia?
Fanya interview. Oya, Sudi, hemu moja.
Harmorapa, kitu gani kimetokea
Sudi moja.
Sema, sema
hapa?
Sudi moja.
hapa, sema mbele ya Sudi.
Wewe ongea.
Sema, sema, ongea.
Eti kitu gani kimetokea hapa?
Ongea. Ongea.
Ongea, ongea.
Eh?
Ongea.
Ongea.
Harmorapa, kitu gani kimetokea hapa?
Unakosea wewe. Unakosea.
Mbona mwandishi mbabe?
Uji mmoja. Mmoja uji mmoja.
Harmorapa, kitu gani kimetokea hapa?
Aseme akataa hapa, akataa. Kataa, kataa kama ulivyokataa pale, kataa.
Eh? Amo, kitu gani kimetokea hapa?
Kataa.
Kwa nini?
Kataa, sema mtoto sio wangu.
Wewe ongea kama ulivyokuwa unaongea kule.
Sema sasa hivi kama ulivyoongea pale.
Mtoto wako sio wako.
Ongea, kugusi mtu
Mtoto wa nani?
Mtoto wako sio wako, sema.
yoyote, mtu yoyote, mwacheni, mwacheni.
Mtoto wa Mbaruni wa nani?
Sema hapa, sema.
Eh?
Wewe waambie tu.
Sema, naomba
Wewe waambie.
Wewe
mnisamee mtoto sio wangu.
Amo.
Wewe sema
sema, ongea basi.
Ongea faster.
sasa.
Ongea. Ongea hapa faster.
Ongea uondoke.
Amo.
Ongea na lemba lemba
Sema, jamani naomba mnisamee mimi mtoto sio wangu.
Eh?
Ni hivyo tu unajua.
Ongea useme hivyo.
Sema sasa.
Yaani
Mtoto wako sio wako.
Wewe makofi.
Usiongee chochote.
Ongea.
Oya, wewe ni bubu.
Usiongee chochote, atakupiga, usiongee
Oya.
Sema
chochote.
Hujui kitu. Oya.
sema mimi nisameheni mtoto sio wangu.
Hujui kusoma na kuandika?
Sema.
Mtoto wako sio wako.
Mtoto mimi sio wangu, sameheni.
Sio wako. Sasa kwa nini uko unasingizia Harmorapa?
Fujo.
Mbona uko unataka kuharibu familia ya watu?
Mbona hakugusi mtu yote, hakugusi mtu
Sameheni tu
Eh?
Agusi
yote ujue.
jamii, samehe
mtu ongea.
Hakugusi mtu yote.
Na sema ni familia yangu naomba
mtoto mimi sio kwangu.
Yule mtoto
nisameheni.
Samehe familia
wa watu ujue.
Sawa sawa.
Mwacheni mtu yote akugusi.
Naomba mnisamee.
Ongea tu vizuri, ongea nao vizuri, fresh tu mwanangu.
Nisameheni familia ya Rihanna.
Amekamatwa mida gani Harmorapa?
Saa 12.
Ambaye amemchukua saa 12 jioni.
Saa 12 jioni. Okay. Na ilikuwaje mpaka akakamatwa kama hivyo?
Aliitwa afanye interview na sisi ndo tukamfuata hapo hapo kwenye interview.
Omba msamaha, omba msamaha, omba msamaha, omba msamaha.
Sawa sawa. Na tangu ameshikwa
Huyu amekusamea,
Omba msamaha kwa familia.
ameonekana kujutia.
kwenda kumtoa.
Amejutia kweli, amejutia. Kajutia makosa, kaomba samahani na kakiri kwa kakosea.
Omba msamaha kwa familia, omba msamaha kwa familia.
Na kaposti.
Omba msamaha.
Lakini amekubali kiroho safi mwenyewe.
Safi amekubali.
Bila kuguswa, bila kupigwa
Shewe.
Au tumekupiga hata kibao kaka?
masaji.
Eh?
Hajaguswa ustazi.
Tumekufanya chochote kibaya?
Bila masaji.
Wewe mwenyewe si ndio umekiri makosa yako eh? Na umekiri kuwa umekosea eh?
Na hujawahi kutembea na Mbalu?
Na hujawahi kutembea na Mbalu?
Mpaka jasho
Ndio.
Na umemuomba azi ya Mbalulu mwenyewe, umemuomba samani, si ndio?
inamtoka, ongea mwanangu.
Baba mtoto umeomba msamaha hujamuomba?
Yeah, mimi nimemuomba emba huyo hapo mwana.
Amesema?
Asifanye kabisa alichoki, asirudie kabisa.
Asirudie tena.
Sisi kama familia hatujapenda.
Familia hatujapenda.
Hajaguswa mwenyewe amekiri. Kwa mtu amekugusa hapo. Hamna, tumemlinda vizuri, amekiri bwana sisi hatuwezi kuzingua tena, nimeshafuta. Hajatembea na Mbarule mwenyewe amekiri kabisa, si ndio hivyo mwanangu?
Tumeshakiri kote.
Au kuna mtu anakucontrol wewe?
Na
Ya.
Na kwenye mtandao naye
amepost kwenye mtandao.
Ameshaposti kwenye mtandao.
mwenyewe amekiri, naye mwenyewe pia
Ameshapost.
Ameshafuta tayari.
Ngoja
amekiri kwamba
Na kufuta ameshafuta.
tuone.
naye mwenyewe amekiri kwa
Ngoja tusome.
Ameshafuta, ameshakiri kama mtoto sio wa kwake.
sasa mwanangu, kilo safi tu mwanangu, unaona mwanangu, kilo safi tu mwanangu.
Kweli posti hii hapa ameposti.
Mimi bwana nimekubali nini mwanangu?
Jamani wa Tanzania, naombeni radhi kwanza familia ya mtoto wa Ariana.
Kwanza samani baba mtoto Mr. Boshen nisamee. Harmorapa, mimi nimependa kwa ulichokifanya ni kukiri na kukubali kiroho safi kwamba kweli mtoto sio wako. Hata mimi nilikuwa ni moja kati ya watu ambao wanahisi kwamba unadanganya. Unawaambiaje Watanzania?
Wewe hapo usiongee, achana nao.
Watanzania unawaambiaje?
Samehe.
Usama.
Naomba tu msamaha kwa kudanganya.
Oya, huyu ataenda kufanya kazi, wewe maisha yako yataendelea, sitakupata tena sehemu nyingine.
Huwezi kumfuata kokote bwana, acha
Ambalulu.
Kwani ulifuatwaje? Wewe ulifuatwaje mara ya kwanza?
Wewe mwenyewe njoo basi.
Wewe ulifuatwaje?
Mr. Boshen. Bana, ili tukio unalizungumziaje?
Fresh, yani fresh.
Hujampiga masaji?
Hajafanya chochote bro.
Okay.
Sisi namba zetu sisi zinajulikana.
26.
Yani anajua tupompata, yani hajafanya chochote, yani namba zetu sisi zinajulikana.
Jamani wa Tanzania, niombe msamaha kwenu. Mimi mtoto sio wa kwangu na
sijawahi kutembea na mama mtu.
Sijawahi kutembea na mama mtu. Sijawahi kutembea na Mbarulu.
Naombeni
msamaha pia namuomba radhi mtoto Malaika ambaye hajui kitu chochote.
Sasa kwa nini uliposti kama alikuwa hajui?
Baba, Omba radhi wazazi wa mtoto.
Omba radhi wazazi wa mtoto wawili.
Mtoto mimi sio wa kwangu.
Omba familia nzima, watu wote,
familia nzima, jamii nzima.
Sema mtoto mimi sio wa kwangu.
Na posti hii
na posti hii nathibitisha kuwa mtoto mimi sio wa kwangu.
Mimi mtoto sio wa kwangu na posti hapa sasa hivi.
Nathibitisha kuwa mtoto sio wa kwangu.
Nathibitisha kuwa mtoto sio wa kwangu.
Na nihusu.
Na watu wengine wote.
Mbona mwandishi mbabe? Harmorapa, kitu gani kimetokea?
Kataa kama ulivyokataa pale, kataa.
Kitu gani kimetokea hapa?
Kataa. Kataa, sema mtoto sio wangu.
Wewe ongea kama ulivyokuwa unaongea kule.
Mtoto wako sio wako.
Mtoto wa nani?
Mtoto wako sio wangu.
Mtoto wa Mbarulu ni wa nani?
Sema hapo, sema.
Wewe waambie tu.
Sema, naomba mnisamehe.
Ongea basi.
Ongea. Ongea hapa fast.
Ongea uondoke.
Sema. Jamani, naomba mnisamehe, mimi mtoto sio kwangu.
Ni hivyo tu unajua.
Ongea useme hivyo.
Mtoto wako sio wako.
Wewe makofi.
Ongea.
Wewe
Sema mimi nisamehe, mtoto sio kwangu.
Mtoto wako sio wako.
Mtoto mimi sio wangu.
Sio wako. Sasa kwa nini uko unasingizia? Harmorapa, mbona uko hata kuharibu familia ya watu?
Samehe. Samehe.
Hagusi mtu yoyote.
Familia yangu naomba nisamehe.
Sawa.
Mwacheni mtu yote akugusi. Ongea tu vizuri. Ongea nao vizuri.
Nisameheni familia.
Amekamatwa mida gani Harmorapa?
Saa 12.
Saa 12 jioni.
Saa 12 jioni.
Okay. Na ilikuwaje mpaka akakamatwa kama hivi?
Aliitwa afanye interview na shindo tukamfuata hapo hapo kwenye interview.
Sawa sawa. Na tangu ameshikwa ameonekana kujutia.
Amejutia kweli, amejutia. Kajutia makosa, kaomba samahani na kakiri kuwa kakosea.
Lakini amekubali kiroho safi mwenyewe. Bila kuguswa, bila kupigwa masaji.
Tumekupiga hata kibao kaka. Tumekupiga chochote kibaya. Wewe mwenyewe si ndio umekiri makosa yako eh? Na umekiri kuwa umekosea eh?
Hujawahi kutembea na Mbalu?
Na hujawahi kutembea na Mbalu? Ndio. Na umemuomba azi ya Mbalulu mwenyewe umemuomba samani, si ndio?
Baba mtoto umemuomba msamaha hujamuomba?
Nimemuomba mba wewe hapo.
Amesema?
Asifanye kabisa Asirudie kabisa.
Asirudie tena.
Sisi kama familia hatujapenda.
Hajaguswa mwenyewe amekiri. Kwa mtu amekugusa hapo. Hamna, tumemlinda vizuri, amekiri bwana sisi hatuwezi kuzingua tena, nimeshafuta. Hajatembea na Mbalulu mwenyewe amekiri kabisa.
Au kuna mtu anakucontrol
Na amepost kwenye mtandao.
Kwenye mtandao. Naye mwenyewe amekiri. Naye mwenyewe pia amekiri kwamba
ameshafuta.
Naye mwenyewe amekiri.
Ameshafuta, ameshakiri kama mtoto sio wa kwake.
Kweli posti hapa ameposti.
Safi tu mchango. Mimi umekubali ni mwanangu.
Jamani wa Tanzania, naombeni radhi kwanza familia ya mtoto wa Ariana. Kwanza samani baba mtoto Mr. Boshen nisamee. Harmorapa, mimi nimependa kwa ulichokifanya ni kukiri na kukubali kiroho safi kwamba kweli mtoto sio wako. Hata mimi nilikuwa ni moja kati ya watu ambao wanahisi kwamba unadanganya. Unawaambiaje Watanzania?
Wewe hapo usongee, achana nao.
Watanzania unawaambiaje?
Samehe.
Usama?
Naomba tu msamaha kwa kudanganya.
Oya, huyu ataenda kufanya kazi, wewe maisha yako yataendelea, sitakufuata tena sehemu nyingine.
Kufuata kokote bwana, acha
Kwani ulifuatwaje? Wewe ulifuatwaje mara ya kwanza?
Wewe mwenyewe njoo basi.
Wewe ulifuatwaje?
Mr. Boshen.
Bana, ili tukio unalizungumziaje?
Fresh, yani fresh.
Hujampiga masaji?
Hajafanya chochote bro.
Okay.
Sisi namba zetu sisi zinajulikana.
26.
Yani anajua tupompata, yani hajafanya chochote yani.